The people of Vihiga have shown their belief in the women leadership. I really want to thank them, given the fact that majority of the house are men, and therefore the society now begins to appreciate leadership of women and also join the other counties. We are five of us women speakers in the entire republic, and therefore it shows that the entire community or society now appreciates the women leadership or even have confidence in women leadership. We want to change this county. We want to really do things in a way that the common person will feel that the assembly is working. And when the assembly works, the common mwananchi is able to benefit in one way or another. As we spoke in the Mashujaa Day, I had the opportunity to emphasize on the importance of the public participation in everything we do in the assembly. Of course, the three roles of the assembly, the oversight, the public participation, and legislation. It means the three parties must play their role. And I emphasize on the fact that I'll be keen to encourage the public to give their views in every debate, in every motion that comes to the House. It can be done as an individual, it can be done as a group, it can be done through their elected MCAs. I would really encourage the people of Vihiga to take part in shaping the county. We need to know what do they prioritize. We need to know whether or not we are doing the right thing. That's why I say we must all work together.
Anaitwa Melissa Sali Inonda, member of Vihiga County Assembly, nominated MCA wa Ford Kenya. Tukiwa pale bunge la Vihiga County Assembly, sisi tuliweza kumchagua spika ambaye ni mama, kwa sababu tunajua pia mama wana uwezo ya kufanya kazi vizuri pale kwa county na anatosha kuendesha lile bunge la county vizuri sana. Ndiposa tukamchagua kwa sababu anatosha kuwa spika wa bunge la Vihiga. Tukiwa pale bungeni tumeweza kufuatilia haraka haraka mipango ya gavana wetu ambaye ni His Excellency Dr. Wilber Ottichilo, na kwa sababu Madam Speaker Hasna Mdeizi ana lengo mzuri na Vihiga County, tutaweza kushirikiana na yeye ili tuweze kuhakikisha miswada yote ya maendeleo imeweza kutimika kwa Vihiga County.
Kwa upande mwingine pia ningeweza kuhimiza waheshimiwa wenzangu wa Vihiga County, kabla tujafanya jambo lolote tuweze kuwahusisha wananchi. Public participation ya wananchi ni muhimu kwa vile hao ndio walitupa hiyo kazi na kuna matarajio mengi sana. Na ningependa kushukuru bunge la sasa la Vihiga kwa sababu ya kwamba tunafanya kazi kwa umoja. Juma lililopita spika wetu Madam Hasna Mdeizi aliweza kukutana na waheshimiwa 27 wa mrengo wa majority akaongea nao. Pia sisi minority alituita Kisumu Pinnacle Hotel, waheshimiwa 11, tukaweza kuongea na yeye, na lengo lake kuu la huo mkutano ilikuwa tuweze kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja, bunge la Vihiga liwe la issue based, sio political based, na tukasikizana kwa kauli moja, yale mambo ambayo ni mazuri tutapitisha bila kuangalia chama, na yale ambayo yataumiza mwananchi wa kawaida ambaye alitupa kura, hiyo hatutapitisha. Kwa hivyo namshukuru Madam Hasna kwa kujaribu kutuleta pamoja. Hilo lilikuwa jambo mzuri. Kuna matarajio mengi kwa wananchi wa Vihiga, wanatarajia kwamba bunge la sasa liwe tofauti na lile la kwanza. Ndiposa unaona kwa wabunge 25 waliweza tu kurudisha 9 peke yao, kwa sababu Wanataka, waliona ya kwamba hawakutoshelezwa na lile bunge la kwanza. Kwa hivyo na bunge la sasa nimeona kuna vijana chipukizi, kuna watu wamesoma, kuna watu wanajua cha kufanya, kuna watu principled, na najua ya kwamba tutaweza kusonga mbele. Nikimalizia kwa upande wa siasa ya Kenya, tumeona tumepiga kura, na ningependa kusihi wananchi tukae kwa amani. Tumekuwa tukiishi kwa mandugu kama ndugu, na hii kura isitutawanishe. Na ningependa kumsihi Chebukati asilazimishe zile sehemu nne kupiga kura, kwa sababu hiyo ndio inaleta tension. Tunaona kama sisi watu wa Vihiga hatuna shida sana, lakini unaona tu wenzetu, ukienda Kisumu ni vita, Kakamega ni vita, Busia ni vita, na sisi tumezingira katikati. Tafadhali wananchi, tuishi kwa amani, tuache yaliyotendeka yatendeke. Na ningependa kuwasihi viongozi wetu wawili, Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga, waangalie nchi. Kenya is bigger than an individual. Yale mauaji yanayoendelea tunasikia Kawangware, Kisumu, tafadhali yakome. Kenya itakuwa moja, na tukiharibu nchi yetu hakuna pahali tutakimbilia. Ni hayo tu na mbarikiwe.